Angalia Suratu Takwir, sura ya kukunjwa kunjwa. Neno takwir maana yake kukunjwa kunjwa, yaani unachukua kitu na kikunja, ndio takwir. Kwa nini hii sura ikapewa jina hili? Tutaona inshallah tutakavyotafsiri. Ikapewa sura ya kukunjwa kunjwa, sura Takwir. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fima maana alhadith, katika maana ya hadithi, man arada an yara alqiyama au an yanzura alqiyamata ra'ya alaini falyaqra surat at-takwir wa surat al-infitar wa surat al-inshiqaq. Yoyote anayetaka kukiona kiyama, neno ra'yul ain manake anakiona live kabisa, yani anakiona kwa upeo wa hali ya juu kabisa, basi afanye kitu gani? Asome sura tatu. Ukitaka kukiona kiyama kilivyo, soma sura tatu. Akazitaja sura ya kwanza ni sura Takwir ambayo leo ndo tunaitafsiri, na sura ya pili ni suratu Al-Infitar, ni sura ambayo itakuja baada ya sura Takwir, taijua tafsiri yake, itakuja kuisoma. Na sura ya tatu ni suratu Al-Inshiqaq ambayo ipo baada ya Al-Mutaffifin. Ukizisoma hizi sura kwa vizuri kabisa, utakijua kiyama na utakielewa na utakiona tu. Sasa tujiulize swali, ina maana tukishaisoma hii sura Takwir ndio kiyama tutakiona? Tutakiona kiyama vile kilivyo? Kukiona huku ni mtazamo wa aina gani? Kwa sababu neno ru'ya lina maana mbili. Neno ru'ya lina maana mbili. Kuona kitu kuna aina mbili. Kuna kukiona kitu kwa macho. Kukiona kitu kwa macho, yani unakiona sa unamuona yule pale Nofal amekaa anasikiliza darsa, unamuona sa kwa macho. Hiyo ni aina ya kwanza. Na aina ya pili ni kuona kwa kufahamu, ni kuona kwa moyo. Hiyo inaitwa ru'yatul qalbi, ni kuona kwa moyo. Kuona kwa moyo maana yake nini? Maana yake ni kukifahamu kitu, ni kukifahamu kitu. Kama mfano unatoa sentence unasema raaitul kitaba mufidan, nimefahamu, sio nimeona. Unaweza kutafsiri nimeona, lakini maana inakuwa nimefahamu. Nimefahamu kwamba kitabu kina faida. Raaitu alkitaba mufida, nimefahamu na kutambua kwamba kitabu kina faida. Faida ya kitabu huwezi ukaiona kwa macho ukasema hii nimeiona faida kwenye kitabu cha Bulughul Marami. Haya, umeiona hiyo faida rangi gani? Hiyo faida uliyoiona hiyo faida rangi gani? Rangi ya manjano. Faida haionekani, inajulikana kwa moyo na inafahamika tu, huwezi ukaiona. Kwa hiyo nimeona faida, manake nimefahamu kwamba kitabu hichi kina faida. Hiyo ndio maana ya ru'ya. Na ndio maana wanaosoma masala ya nahu tunaingilia kidogo fani zao, wanasema kwamba ukitaka kujua tofauti kati ya ru'ya ya kuona kwa macho na ru'ya ya moyo, kwamba ru'ya ya moyo inatia mafuulu bihi mbili. Nadhani Sheikh Juma kwa pamoja unanifahamu mambo ya watu hayo. Ru'ya ya moyo inapokuja katika sentence lazima itakuwa na mafuulu bihi mbili, na ru'ya ya macho inakuwa na mafuulu bihi moja. Raaitu arrajula, nimemuona mtu kwa macho. Raaitu fi'lu wa fa'il na rajula ni mafuulu bihi. Na raaitu yani ru'ya ya moyo inakuwa na mafuulu bihi. Raaitu alkitaba mufida, nimeona kitabu kina faida. Raaitu fi'lu wa fa'il, alkitaba mafuulu bihi ya kwanza, na mufida ni mafuulu bihi thani. Nimetaja masala kidogo hayo, inawezekana kuna baadhi hawajafahamu, lakini nimetaja kwa maksudi, kwa faida ya baadhi ya vijana wetu ambao wanasoma masomo haya katika shule za mahadi na nyinginezo, kwa faida yao tu. Basi Bwana Mtume anasema yoyote ambaye anataka kukiona kiyama, kuona huku si kuona kwa macho, ni kuona kwa moyo, kwa sababu unaweza ukatazama kwa moyo. Hata Mwenyezi Mungu tunamuona, Mwenyezi Mungu tunamuona ndiyo, lakini tunamuona vipi Mwenyezi Mungu? Tunamuona kwa moyo. Mwenyezi Mungu tunamuona vipi? Kwa moyo. Haya, tunamuona kwa moyo vipi? Mbona sijaelewa hapo? Imam Ali ibn Abi Talib aliulizwa, je, unamwabudu Mola wako wewe?
Ali akasema naam. Wa kaifa la a'buduhu wa huwa alladhi khalaqani wa rabbani, na vipi nisimwabudu na yeye Mwenyezi Mungu ameniumba mimi na akanilea, na lengo la kuumbwa ni kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah anasema sikumuumba jini na binadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Sasa yeye kaniabudu, yeye kaniumba na nitamwabudu. Akaulizwa, je, unamjua kwanza Mwenyezi Mungu? Wewe unamwabudu tu. Araftahu, je, umemtambua? Akasema naam, ndio namjua. Akaulizwa, kaifa araftahu, sif lana kaifa araftahu, hebu tupe sifa, umemtambua vipi Mola wako? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Araftu rabbi, nimemtambua Mola wangu, bi rabbi, kwa kule kunilea mimi, walaula rabbi, na kama si Mola wangu, ma araftu rabbi, nisingemjua Mola wangu mimi. Kwa Mwenyezi Mungu nimemtambua kwa sababu yeye amenilea. Hawa wengine mimi siwatambui, akina Hubal na Manata na Uzza, kwa sababu hao hawanilei, hawanipi chakula. Wao wenyewe wanataka chakula wapelekee, na ukiwapelekea wanakula mabosi tu, hali wao miungu haili chakula. Kwa hiyo mimi nimemtambua Mola wangu kwa kule kunilea mimi. Araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Baadaye akaulizwa, hal raaitahu, je, umewahi kumuona? Akasema naam, ndio mimi nishawahi kumuona Mwenyezi Mungu. Wala kusema hii Mungu unamuona? Akamwambia tueleze unamuona vipi Mwenyezi Mungu? Akatamka maneno mazito, akasema in kanatil uyunu la tarahu bimushahadati alayani fa innal quluba tara bihaqiqati alimani. Anasema ikiwa haya macho haya yatashindwa kumuona Mwenyezi Mungu, yani ukaa ukamwangalia alafu ukashindwa kumuona, basi huko ndo kumuona kwenyewe. Basi in kanatil uyun, ikiwa haya macho haya la tarahu, hayamuone Mwenyezi Mungu, bimushahadati alayan, manake kwa mtazamo wa live, manake unamuona hivi direct, basi fa innal quluba, tambueni kwamba hizi nyoyo hizi tarahu, zinamuona Mwenyezi Mungu nyoyo hizo, bihaqiqati iman, kwa ule ukubwa wa imani. Manake nyoyo na imani yake kubwa ndo zinanifanya mimi mpaka nikamuona Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini namtazama Mwenyezi Mungu na kumuona kwa moyo, sio kwa macho? Kwa sababu kuona sio kwa macho tu, kuona tumesema vipi? Mpaka kwa moyo. In kanatil uyunu la tarahu bimushahadati alayani fa innal quluba tara bihaqiqati imani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu huwezi ukamuona kwa macho. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, Mwenyezi Mungu huwezi ukamuona. Mshairi mwingine anasema al-ajzu an darki llahi idrakun wal bahthu an dhati llahi ishraku. Yani kule kukaa ukashindwa kumuona Mwenyezi Mungu ndio kumuona kwenyewe, lakini ukakaa ukaanza kumtafuta Mwenyezi Mungu yukoje, mrefu mwembamba, mrefu mfupi, mnene mwembamba, ukataka kumpekura namna vile alivyo Mwenyezi Mungu, basi hiyo ni kufuru kubwa, hiyo ni shiriki kubwa sana. Al-ajzu an darki llahi idrakun wal bahthu an dhati llahi ishrakun. Na Imam Salim akasema katika mashairi yake, anasema wala tuhitu bihi al-aqtaru mudakhala, wala yukayifuhu wahmun wala fikarun wala tuhitu bihi al-aqtaru mudakhala. Allah hawezi ukamuona, hawezi ukamuona kwa macho. Dunia wa ukhra fada aqwala man nasara, yani hapa duniani haonekani wala siku ya kiyama. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba ukitaka kukiona kiyama basi isome suratu At-Takwir.